Ya Kongo hii leo kwa ziara itakayoangazia namna mzozo wa miongo kadhaa ulivyogharimu maisha ya binadamu katika taifa hilo kubwa la Afrika ya Kati lenye utajiri mkubwa wa madini, lakini ambako mamilioni ya watu wamepoteza makazi na wanaishi katika umaskini. Francis ndiye papa wa kwanza kuitembelea Kongo tangu John Paul wa pili mwaka 1985, wakati huo ikiitwa Zaire. Karibu nusu ya raia milioni 90 wa Kongo ni waumini wa Kikatoliki. Baada ya hafla ya kumkaribisha Papa na mkutano na Rais Felix Tshisekedi, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani atatoa hotuba kwa viongozi wa serikali, wanadiplomasia na wawakilishi wa mashirika ya kiraia. Kesho Jumatano ataongoza misa na kukutana na waathirika wa vurugu kutoka eneo la mashariki mwa Kongo linalozongwa na mapigano kati ya waasi wa kundi la M23 na vikosi vya serikali. Ramallah. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameelezea kusikitishwa na mauaji ya raia wa Palestina wasio na hatia katika ongezeko la vurugu kati ya Israeli na Wapalestina katika mwaka uliopita. Waziri Blinken ameelezea huzuni yake baada ya kukutana na rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas mjini Ramallah. Rais Abbas ameilaumu Israeli kwa kuongezeka kwa vurugu katika Ukingo wa Magharibi na kutoa wito wa usitishaji wa hatua za Israeli ambazo amesema zinakiuka makubaliano yaliyosainiwa na sheria ya kimataifa. Waziri Blinken pia amesisitiza upinzani wa Marekani dhidi ya upanuzi wa makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika maeneo ya Wapalestina. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema nchi hiyo itapokea vifaru 120 hadi 140 katika awamu ya kwanza ya uwasilishaji kutoka muungano wa mataifa 12. Kiev ilipokea ahadi kutoka kwa mataifa ya magharibi mwezi huu kupatiwa vifaru vya kivita kuisaidia kuzuia uvamizi kamili wa Urusi, wakati Moscow ikiongeza juhudi za kusonga mbele mashariki mwa Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ukraine amesema katika mazungumzo kwa njia ya mtandao kwamba Kiev ilikuwa inafanya juhudi kuyashawishi mataifa zaidi kuipatia vifaru katika wakati ambapo maafisa wanasema ni muhimu sana. Ukraine inapanga kuanzisha mashambulizi makubwa kurejesha maeneo makubwa ya nchi yaliyotekwa na Urusi kusini na mashariki mwa nchi hiyo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tokyo. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kujihami NATO Jens Stoltenberg wameahidi hii leo kuimarisha ushirikiano kwa kuzingatia mikakati ya China ya kutanua ushawishi wake katika kanda ya India na Pacific. Stoltenberg amesema baada ya mazungumzo na Kishida kwamba China kwa kiasi kikubwa inajenga vikosi vyake vya kijeshi ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia kuwaonea majirani na kuitishia Taiwan. Ameonya pia kwamba Beijing inafuatilia kwa karibu uitikiaji wa mataifa ya magharibi kuhusu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na kujifunza masomo yanayoweza kushawishi maamuzi yake baadaye. Stoltenberg na Kishida wameelezea wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na China katika taarifa ya pamoja iliyotolewa baada ya mazungumzo yao. Seoul. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini wameapa kutanua luteka za kijeshi na kuimarisha mipango ya vizuizi vya nyuklia ili kukabiliana na mpango wa uendelezaji wa silaha wa Korea Kaskazini na kuzuia vita. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin yuko mjini Seoul kwa mazungumzo, wakati Washington ikitafuta kuihakikishia Korea Kusini, ambayo ni mshirika wake muhimu wa kanda ya Asia, kuhusu ahadi yake ya nyuklia katikati mwa vitisho vinavyoongezeka kutoka Korea Kaskazini. Austin alikutana na waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Lee Jong-sup kufuatia mazungumzo yao ya kila mwaka mjini Washington mwezi Novemba, na alikuwa anatazamiwa kukutana hii leo na Rais Yoon Suk Yeol kabla ya kusafiri kwenda nchini Ufilipino. Paris. Wafanyakazi wanaogoma nchini Ufaransa wamevuruga shughuli za kiuchumi na ratiba za shule katika siku ya pili ya maandamano ya nchi nzima kupinga mpango wa Rais Emmanuel Macron kuongeza umri wa kustaafu. Makundi ya watu yameandamana katika miji kote nchini Ufaransa kupinga mageuzi yanayopandisha umri wa kustaafu kwa miaka 2 hadi 64 na ambayo yanatazamwa kama mtihani wa uwezo wa Macron kupitisha mabadiliko wakati huu ambapo chama chake kimepoteza wingi wake bungeni.
Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Jioni hii kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis awasili mjini Kinshasa ikiwa ni sehemu ya ziara.